Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la pili la Majilio, ambapo kanisa linafanya sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 9 hadi aya 15 na aya ya 20. Somo letu la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza aya 3 hadi aya 6 na aya 11 hadi aya ya 12. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi aya ya 33. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi aya ya 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa leo ni sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumwomba Maria tusaidie tusidhame katika dhambi. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, kanisa leo linaadhimisha kuzaliwa kwake Bikira Maria aliyezaliwa bila dhambi ya asili. Ni sherehe ya Maria Imakulata, yaani yeye asiye na doa wala dhambi. Mama Maria alikingiwa dhambi ya asili kwa mastahili tarajiwa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hivyo yeye aliye mtakatifu lazima aishi katika utakatifu. Ndiyo maana Mama Maria amekingiwa dhambi asili na maelekeo yote mabaya. Mpenzi msikilizaji, Mtakatifu Sirili wa Alexandria anaeleza vyema fumbo hili kwamba Ni nani baada ya kujijengea nyumba yake nzuri inayomeremeta ili apate kukaa ndani yake, sasa anawezaje kuthubutu kumruhusu adui yake atangulie kukaa humo? Ndugu zangu, hii ina maana gani kwetu? Hii ina maana kwamba Mungu alimuumba na kumchagua Bikira Maria tangu milele awe mama wa Mungu. Hivyo lisingewezekana kabisa, jambo la ajabu sana kama angeruhusu shetani kukaa rohoni mwake, yaani angezaliwa akiwa na dhambi. Ndugu zangu, Bikira Maria amekuwa tabernakulo ya kwanza, amechaguliwa na akakubali kumchukua na kumpa nafasi Yesu Mungu mtakatifu aliposema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Hiyo ni Injili ambayo tumeisoma leo hii, hasa ile sura ya kwanza aya, hasa ile aya ya 28, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Mpenzi msikilizaji, katika sherehe ya leo tunaukumbuka ukweli kwamba tofauti na watu wengine wote, Bikira Maria hakurithi dhambi asili wala hakutenda dhambi yoyote kwa hiari yake, alipoweza kuchagua kati ya jema na baya. Hivyo tangu akiwa tumboni mwa mama yake Ana, Maria alikuwa mtakatifu sana na alimwelekea Mungu tu daima. Tangu kutungwa kwa mimba kwake, Maria hakujua kabisa tamaa mbaya inayomvuta mtu aweze kutenda dhambi. Yeye hakuwa na hiyo. Hivyo Bikira Maria alizaliwa na wazazi wacha Mungu, Joakim pamoja na Ana, ambao waliishi mpaka uzee bila mtoto. Kwa muda wote huo, mpenzi msikilizaji, wazazi hao walidumu katika sala na kumwelekea Mungu, nadhiri kwamba wakijaliwa mtoto waweze kumtolea kwa Mungu. Kama asemavyo Mtakatifu Paulo, mambo yote hufanyika vema kwa wale wampendao Mungu. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 28, mambo yote hufanyika vema kwa wale wampendao Mungu. Hivyo kwa wema wa wazazi hawa, Mungu aliwapa zawadi ya kuwa wazazi wa mama wa Mungu. Mpenzi msikilizaji, kanisa sasa linatangaza na kanisa lilitangaza fundisho hili kuwa nguzo ya imani yetu Katoliki mnamo tarehe 8 Disemba, yaani mwezi wa 12 mwaka 1854. Na baada ya miaka 4 Bikira Maria aliweza kumtokea Bernadeta wa Lourdes akimwambia kuwa yeye ni mkingiwa dhambi ya asili. Kumbe kanisa Katoliki alikurupuki katika mafundisho yake. Katika sherehe hii sasa, mpenzi msikilizaji, tumuombe Mungu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria Imakulata, tujaliwe na sisi neema na nguvu za kujitunza safi mbele ya Mungu na mbele ya watu. Kama mama yetu Bikira Maria, nasi tukubali kumpatia Mungu nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Maana mimi na wewe tunaalikwa tujiweke safi huku tukiwa na usafi wa roho ambao daima tunaupata kwa kuijongea sakramenti ya upatanisho, yaani sakramenti ya kitubio. Tukiwa katika kipindi hiki cha Majilio, basi tukimbilie sakramenti ya kitubio ili basi mimi na wewe tuweze kuwa safi hata tunapomngojea Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye mama yake alikingiwa dhambi asili. Basi na sisi tukutwe tuko safi, tumetakasika, hatuna dhambi, ili tuweze kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateri Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, sherehe njema kukingiwa dhambi mama yetu Bikira Maria. Neema na baraka za Kristo zimiminike kwetu siku zote za maisha yetu.